Uko poa. I wish ningekuwa na wewe lakini kama umeamua miaka, unajua mtu anapatanga kile kitu anapenda, kile kitu anataka.
Mm.
Unajua unaweza kuwa unataka kitu fulani lakini roho yako ikatae. So, ushasema miaka, hata mimi nataka mtu ako chini yangu.
Mm.
Na
Saa hiyo si shida, lakini sasa unajua saa hii atakubali.
Mm.
Lakini mnaweza date ifike huko mbele mwanze kukorofishana juu ya miaka, oh, wewe ni mkubwa kwangu, oh sijui.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kawaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia. Ama namna gani? Ehe. So guys, maze nimejoiniwa hapa na wajamangu wa power. Waliniinbox maze wakaniambia wako single, wanataka watu, nikaamua nicheze kama mimi. Nikawaleta location tuonye venye kunaenda. Bila kupoteza time, eh? Director, zumua bwana. Ehe, wacha leo, wacha tuanze na mrembo. Ndio tuende sasa kwa jamangu hapo wa power. Mambo?
Poa.
Ehe, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Sharon.
Unaitwa Sharon. Sharon ametoka wapi?
Nakaa side za Githurai 44.
Unakaa Githurai? Ehe, Sharon anakaa Githurai. Uko na miaka ngapi?
Mimi niko na 26.
Uko na 26. Ehe. Acha nikuje huku kwa jamaa wangu wa power. Ni aje bro?
Poa poa.
Ehe, kwa majina unaitwa nani?
Dan.
Unaitwa Dan.
Dan.
Dan ametoka wapi?
Ruai.
Umetoka Ruai. Tuongeza sauti kidogo bwana. Unaona Dema anaongea na sauti, wewe ndio unaongea pole pole. Eh?
Nataka Ruai.
Umetoka Ruai. Ehe. So Dan, uko na miaka ngapi?
Ko 25.
Uko 25. Ehe. Umesema uko 20?
26.
Uko 26. Ehe. So Sharon, hebu ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Niliku inbox juu niko single, nimekaa single kuanzia mwezi wa 11 mpaka saizi.
Mhm.
Sasa nilikuwa natafuta mtu ako serious.
Mm.
Eh.
Umekaa kutoka mwezi wa 11. Baada tuko February. Oh, hujakaa soko sana.
Sijakaa soko sana.
Umeamua ni teke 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 teke. Bro, umesema unaitwa Dan.
Dan.
Dan, hebu ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Nilifuatilia show yako nikaona iko fiti na mimi mwenyewe nimekaa single for long.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa na mtu lakini hakuwa serious.
Mm.
So nataka mtu ako serious, mtu anaweza settle kwa maisha.
Mm. Mm. So maybe umekuwa single for how long?
Sasa ni kwa muda bana.
Kwa muda? Miaka ngapi?
As in, naweza sema tu like one year na kitu.
One year na kitu. Kwani wewe sasa wacha nikuulize, eh? Hii baridi ndo inafanya nini? Wacha nini? Kidogo kidogo. Nikuulize, one year wewe ndo uliachwa ama wewe ndo uliacha?
Unajua mtu nilikuwa naye ni ile tu ili happen tukakuja tukapata.
Mm.
Niko na mtoi by the. So venye ili happen tangu nitoke nilikuwa ushago, nikatoka ushago sijaipatana na yeye tena.
Mm.
So kila mtu akaamua kwa maisha yake.
So mlikosana mkiwa ushago. Ushago kwenyu umesema ni?
Bungoma.
Wewe ni mtu wa Bungoma. So ni demu wa ushago, mlikuwa na yeye ushago that time ndio ukakuja Nairobi sasa kutoka that time.
Tuliongea ongea, Nairobi nimekaa, tuliongea ongea nikiwa Nairobi but yani tangu ile time tu tulipatanga mtoi, hajai kutana tena.
Mm. Mjai kutana. Na maybe unaongeanga na mtoto?
Ah, mtoto niko naye.
Uko naye unamshughulia kila kitu, like wewe ndio una take care everything.
Mtoto niko naye ako kwetu.
Hapa Nairobi ama ushago?
Ushago.
Kwa kwenyu sasa mamako na anakaa naye ama nani?
Mama.
Mam. Ehe, unajua ni vizuri by the way. Eh? Tunatakanga hivi bwana, a real man you have to take care of your kid, eh? We, usizalishe alafu ukimbie majukumu, eh? Bana, Mungu atakuchapa kiboko bana. But ni vizuri by the way, kama unashughulikia mtoto tunatakanga hivyo. Sasa Sharon, eh? Ndugu yangu pia tumekuwa naye pale, akaniambia anataka tupige story na wewe tuone venye kunaenda, si ndio? So nataka kuongeleshe alafu niambie maybe ako sawa tu connect ama hayuko sawa nikutafutie mtu mwingine. Uko sawa na hiyo kuongea?
Eh, sawa.
Uko sawa? Ehe. By the way, tukuuliza nyumbani ni wapi?
Mumias.
Mumias. Hey, abandu baingo Mumias. Sasa wewe ni wa Bungoma. Bungoma pia ni Waluhya, si ndio? Ehe. Mumias bro. Sasa niko hapa na Sharon, nataka umuongeleshe, alafu niambie maybe ako sawa, tu connect ama hayuko sawa, tu nini, si ndio? Uko sawa na hiyo?
Iko sawa?
By the way, Sharon, nilikuwa nimesahau kuuliza maybe, do you have a kid?
Eh, niko na
Uko na mtoto? Ako na maybe ni kijana ama msichana? Kijana. Ako na miaka ngapi?
6.
Ako na miaka 6. Ehe, wewe ni kijana ama mvulana?
Ni boy.
Ni boy. Ako na miaka ngapi? Ako na miaka 3. Ehe, sasa bro, utasonga hivi uongeleshe Sharon alafu tuone venye kuna nini.
By the way, poa. Mbona umebeba? Uko sawa. Na mimi nataka ile mtu ako serious. Kama unaweza mind, unajua miaka si shida. Miaka tu ni kama numbers. Naenda kwa maswali bado.
Ah, ehe, ehe.
So, ungemind kuwa na mtu anakaa aje?
Mi nilikuwa nataka mtu at least ako na kuanzia 28 to 30 hapo juu mi niko 26. Sasa unaona siwezi kuwa mkubwa wako ama mi nilikuwa nataka mtu ako 28 to 30.
Hawezi kuwa, yani as in, miaka tu peke yake ndio inaweza fanya mambo ikuende mbaya.
Sasa nitakuwaje mkubwa wako surely? Sitafika mahali tuanze kuzozana juu ya miaka nini?
Lakini mwenyewe uko poa. Uko poa. I wish ningekuwa na wewe, lakini kama umeamua miaka, unajua mtu anapatanga kile kitu anapenda, kile kitu anataka. Unajua unaweza kuwa unataka kitu fulani lakini roho yako ikatae. So, ushasema miaka, hata mimi nataka mtu ako chini yangu. Nataka mtu ako kuanzia 20 mpaka 24.
Bro, demu wa 20 unataka mtu wa kuoa ama kudate?
Poa.
Unataka kuoa mtu wa 20, si kwa ubaya lakini majamaa watajijazia, eh?
Nimesema kuanzia 20, nimesema kuanzia 20 to 24.
20 to 24.
Juu mimi mwenyewe am 25.
Ehe. Sasa unamaanisha hapa, unaona sasa wewe kivyako mrembo ako aje sasa? In case akikubali.
Mrembo ako tu sawa.
Ako tu sawa. Umind jua yako 26 wewe uko 25, umind hiyo.
Sasa unajua yeye ashaamua. Hata mimi nisema aje siwezi mconvince. Ni mtu ashaamua.
So Irene unasema hapo kwa miaka ndio inaleta shida. Huwezi penda mtu mwenye umeshinda kidogo. Wewe umesema ni 25, yako 26. Hiyo ni tricky.
Sana.
Eh?
Sana.
Hata maybe ananishindia tu miezi. Maybe ni miezi tu.
Maybe ni miezi.
Ni miezi tu.
Na sinaonanga wasa wanasemanga age is just a number.
Sasa ndivyo, lakini sasa yeye akishaona
Saa hiyo si shida, lakini sasa unajua saa yeye atakubali. Lakini mnaweza date ifike huko mbele mwanze kukorofishana juu ya miaka, oh, wewe ni mkubwa kwangu, oh sijui. Acha nitafute tu mtu ananishinda kiasi.
Bro, uko na any say?
ako tu poa, mimi namwish tu nini good luck. Atapata mwenye atampenda. Atapata mwenye ako na hiyo, yani as in yule mtu atapenda.
Ehe, guys maze, venye naona hapa ni kama miaka inaleta shida. Miaka inaleta tashwishi. Sasa watabidi nisonge hapa juu hapa ni kama kitaumana kidogo. So guys, venye mnaangalia maze, Sharon ako 26, alafu jamaa wangu wa power hapa ako 25. Sasa Sharon anasema anataka mtu mwenye amemshinda kidogo. Pia umesema mtu mwenye wewe umeshinda kidogo. Ehe. Sasa Sharon, fanya hivi eh. Angalia pale kwa kamera, ambia watu unataka mtu anakaaje.
Okay, mi nataka mtu at least ako kuanzia 28 to 30 hapo. Akuwe mtu loving, caring. Niko na mtoi anipende na mtoi wangu. Hivyo tu. Akuwe tayari kunioa, si vitu za story na dating hapana. Kunioa.
Utaki mambo na kudate, wewe unataka tu ni pap kwa ndoa.
Ni sawa hata tukidate ni kidogo tu alafu tuoane hivyo tu.
Like maybe miezi ngapi ama miaka ngapi?
Tuseme hii tuko wa pili kufikia mwezi wa 8 hapo tuko tusha.
Sha decide sasa ku move in. Ehe, guys maze, I hope you are hearing how Sharon is talking, si ndio? Sasa bro, hebu angalia pale kwa kamera, ambia watu unataka mtu anakaaje.
Mi nataka mtu ako serious, anaweza kuwa anataka kuanza life, si ile mtu angali na raha mingi sana. Nataka mtu God fearing, mwenye anapenda Mungu. Na niko na mtoi, kama anaweza penda mtoi wangu pia ni sawa. Na mtu akue kuanzia 20 to 24, to 24, asipite 25, juu mimi mwenyewe niko 25.
So 20 to 24, asipite 25.
Yeah.
Sasa Sharon, maybe wewe ndo unakaa na mtoto ama mtoto ako kwa baby daddy
Mtoi ako ushago na mathe.
na madhe wako. So do you communicate with your baby daddy maybe?
Hapana.
Am communicate. So wewe ndo unashughulikia mtoto.
Sijai. Yeye ndo anashughulikia mtoto.
Oh, so ye anaongea na madhe, But wewe amcommunicate.
Anaongea na mathe. Hapana.
Ehe, that's good. So Githu, uko job ama uko maybe unakaa na relative ama uko kazi?
Uko niko job. Mm.
Ehe. Guys, maze kama uko hapo nje, eh? Umeona Sharon ameweza, umeona jamaa wangu hapa hapa ameweza, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Sharon ameweza, ni connect na yeye. Nimeona jamaa wangu hapa hapa ameweza, ni connect na yeye, nitacheza kama mimi. So bro, maybe any last word?
Sijui.
Eh?
Naweza ambia tu mrembo good luck. Hiyo ndio tuko na.
Yaani wewe bado tuko sasa wewe bro, eh? Kuja kidogo jamaa, eh. Sasa wewe unajua wewe ndio ujue, eh? Ongelesha udemu vizuri. Sasa bado naona bado, eh? Na, ama guys mnaona aje bado uko, yani tuna kuja. Tunaacha show lakini jamaa hajaridhika. Si ndio? Hujaridhika?
Unajua wanasema mwenzako akimtakia mema, so unaweza mtakia mema.
Ni mema tu, hauna kitu yoyote.
Mimi nitapata wangu. Mwenye ako huko, mwenye ananiangalia akuje.
Ehe.
Akuje.
Ah, ni sawa basi. Ehe. Sasa Sharon, maybe any last word?
Mi naweza sema tu niko mwenye ameniona nampendeza akuje, mi niko.
Ehe. Guys, maze kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow maze. Na kama ni TikTok, follow Sentava Show. Ehe. Thanks for watching. Tunawapenda sana.